3 million upatiwe shamba, unachagua nini? Mimi siwezi chukua gari kwa sababu gari ni ya starehe. Mimi nitachukua pesa nifanye nayo maendeleo yangu, na bado niende yule mtu nimwambie anipatie ile shake. Sasa nitachukua vitu mbili. Nikirudi kwa mada ya Sifuna, ukweli mimi nataka niwaambie hapa for free. Ukisikia Sifuna ameongea, ujue ODM imeongea. Unajua saa zingine mnazoonanga hizi vitu za hawa wanasiasa wanaongea, hawa wanasiasa wanatumanga umbwa zao zibweke, zikishabweka ndo wasikie zile dogi kubwa zinaitwanga bulldog. Bulldog zinafanya hayo. Unajua sasa William Samoei Ruto ni bulldog, Raila Amolo Odinga ni bulldog. Sasa wakina Sifuna ndio ni zile umbwa ndogo ndogo ama zile ngite. Hivi. Sawa, tutaongea hivyo. Masaa imeisha. Kwa Kikamba umbwa zinaitwa ngite.
Yawa.
Zile ngite sasa wakina Sifuna ni mangite. Sasa wacha nikuambie kitu moja. Ukiona Sifuna ameongea, hiyo ni ODM. Tusidanganyane. Na mimi nataka niwaambie for free, unaona Sifuna, mtu kama Sifuna, mtu kama ule jamaa wa Mombasa Joho, wao watu wamesaidia Raila. Ukiangalia kwa campaign, wao watu walikuwa wamesimama na Raila Amolo Odinga. Wao ni vijana wa Raila Amolo Odinga. Sasa
Nataka watu tano wenye wanaenda mboka kesho.
ukiona Sifuna anaongea, huyo ni Raila ndiye ameongea. Unajua Raila alikuwa ameenda AU, William Samoei alikuwa amepeleka AU Raila, lakini Raila alikuwa anataka AU. Raila alipelekwa tuko, lakini hakuwa anataka. Raila bado anapenda siasa ya Kenya. Which means unaona Sifuna akiongea, akiambia wa Kenya, hata Raila Amolo Odinga support William Samoei Ruto. Yeye hawezi support William Samoei Ruto. Kwa sababu Sifuna pia ametembea ground. Unajua Sifuna ni kijana, ametembea ground akaona William Samoei Ruto ground haimpendi. Hapa Jacaranda tu watu wengine tu wadogo wadogo hapa wenye venye kama wamesema wenye watu wanalalanga hapa kwa kiwanja ndio bado wanasifu na Ruto. Lakini mtu kama engineer mwenye ako na kitambi hivi anasifu William Samoei Ruto, lakini sijui engineer alipata wapi. Nashindwa sana. Kwa sababu mtu kama engineer zienda kusifu William Samoei Ruto anafanya kazi, na hata William Samoei Ruto hajaipatia engineer kazi. William Samoei Ruto muhindi amemwandika kazi ama mzungu. Mimi nataka kusema hivi, 2027 Raila atashikana na William Samoei Ruto na kuambia for free. Aidha William Samoei aibe kura. Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto venye aliiba kura na Wamunyoro tuko na yeye hapa. Mimi nakuambia Wamunyoro na venye waliiba kura. Sasa William Samoei Ruto ni mwizi, Wamunyoro pia ni mwizi. Wanajua venye walipata kura. Sasa ndio naona William Samoei akitaka apite, aje uwe Wamunyoro na Wamunyoro hawezi uwa. Mimi nataka niambie wa Kenya, William Samoei Ruto mtu mwenye anaweza msupport ni mtu mwenye ana bibi, mtu mwenye asimamishangi, ni mtu mwenye ajui mtoto anaenda shule aje, ni mtu mwenye hawezi lipa rent, mtu analala hapo Jacaranda. Huyo ni mtu anasifu William Samoei Ruto. Lakini mtu mwenye anajua landlord anapiga ndio nataka rent, hawezi sifu William Samoei Ruto. Ama mtu mwenye anasifu William Samoei Ruto, landlord akipisha mlango anamwambia nikuletee pesa na anamtolea panga, anakuara hivi, landlord anatoka mbio. Huyo anasifu William Samoei Ruto. Lakini mtu mwenye anajua analipa rent hawezi sifu William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote yako. Raila Amolo Odinga, sisi kama jamii ya Wajaluo tunakupenda. Lakini kuna mahali pia saa zingine unatukoseanga. William baba, wachana na William Samoei Ruto abebe mzigo yake. Wewe alikufanyisha kazi umeanguka AU. Rudi hapa uungane na Wamunyoro ama uungane na Natembeya. Tupeleke huyu jamaa nyumbani. Kwa sababu Raila ndio kiboko ya William Samoei Ruto. Lakini kitu msifanye, msipatie Raila akuwe vice, akuwe president. Kwa sababu Raila akuwe vice, akuwe president, Raila ataanguka. Raila atapita tena auze kitu. Unajua Raila ni mtu wa kuuza. Raila ni mzuri upande mzuri, tena Raila ni mbaya. Raila unajua penda kuwa president kwa sababu Raila anajua hiyo kitu ya president ukishakalia hivi, wewe mambo yako imeisha. Ndio kwa sababu Raila yeye anatakanga tu kuwa opposition leader. Sasa Raila sio opposition leader, Wamunyoro ndio opposition leader. Na mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, tuangalieni. Ukiangalia sisi jamii ya Wajaluo tumesoma, lakini unapata vijana wetu, mtu anatembea na kizungu hapo kwa barabara ana kazi. Unapata Mkikuyu ana kizungu yako kwa ofisi. Hata yeye bora anakula tu mdomo hivi na ako kwa ofisi. Lakini Mjaluo amesoma, Hadi anatembea akiongea peke yake kizungu tu. Unasikia tu akisema sijui kizungu mingi hapa kwa barabara, lakini hana kazi. Unapata Mjaluo amesoma lakini kazi hakuna, kwa sababu viongozi wenye tunachagua, viongozi wenye tunachagua naenda kutetea tumbo zao na magirlfriend zao. Ndio unapata Wamunyoro wakati alikuwa kwa kiti, yeye alikuwa anatetea Mount Kenya. Wewe unataka Wajaluo wataka kutetea Wajaluo, wanatetea tumbo zao. Sasa Wamunyoro akijaribu kutetea watu wao, tena mnaona mbaya. Wakina Mudavadi wako wamekaa kwa viti, wao na bali watetee watu wao, wanatetea tumbo zao. Mimi nataka niambie jamii wa nini? Waluya. Unajua mimi ni Mluya, mimi ni Mjaluo tena mimi ni Mluya. Mama ni Mluya, baba ni Mjaluo. Mimi nataka niwaambie hivi manko zangu. Kama Sifuna atatolewa ODM, anatembea chukua huyu kijana, ni kijana mwenye ako sharp. Ndio yeye ni mtu anatetea Wakenya, lakini yeye anaanga maendeleo. Yeye naye tunamjua anateteanga chama. Chukua huyu kijana mshikane, muweke Waluya pamoja, muweke watu kama wakina Deno, wakina Okanga pamoja. Watu mkiweka pamoja, unajua Waluya hajai kuwa kwa kikapu moja. Unapata huyu anasema huyu, huyu anasema hii. Unajua Wajaluo uzuri wao, Wajaluo tunatupanga hapa tu maneno, lakini ikifika Raila akikohoa, unapata wamerudi pamoja. Raila shawapulizia dawa. Unajua Raila akifanya tu touch, Mjaluo wote amekuwa mwendawazimu kwa hii kiwanja. Sasa ni Raila tu, Raila tu, Raila tu. Sasa mimi nataka niambie Waluya pia nyinyi ni wakati wenyu wa kuchukua anatembea akuwe kama Mungu wenyu. Unajua Raila ndio Mungu ya Wajaluo. Raila akikohoa, hata Mjaluo kama ako na bibi atashuka kwa mwanamke juu. Kama alikuwa kwa mwanamke anakula bibi yake atashuka akimbia ende kwa Raila. Lakini Waluya wawezi kuwa pamoja kwa sababu wao Waluya wapendani. Unapata mtu wa nini wa Busia anasema hii, mtu wa Kakamega anasema hii. Waluya mtu mwenye anazoea pamoja na anatembea peke yake, kwa sababu anatembea at least ndiye anasaidia Wakenya, na anatembea peke yake, ametangaza anataka president. Wao wengine wanataka watangazwe. Mimi nikimalizia, nataka niambie jamii ya Wajaluo, raundi tusikubali wao wanasiasa watutumie. Unajua hii jamii ya Wajaluo tumetumia kutosha. Unapata wao viongozi tunawachagua, ati kiongozi na kuambia alikutoa kwa jela, hata umekuwa kiburi. Jela si kitu. Jela unaweza toa mtu aende kule mawe. Umetoa mtu kwa jela amekata mwaka mzima, aende landlord amemtupia vitu nyumbani, ataenda wapi? Bwana, saidieni vijana, muwapatie kazi. Patieni vijana kazi. Ndio hata mtu akikusifu akona kitu yake anafanya. Sisi tunaangalia hapa microphone, hata kitu ya kukula hakuna. Mtu anakuambia ni celeb, wewe ni celeb, wewe ni gunia, una kitu. Uko na makende tupu hakuna. Wewe ni longi tupu. Wewe ni monlongo lelo. Mimi nataka niambie viongozi wa Jaluo, msipende sisi tunapenda for free. Mmechukulia advantage ya sisi wa Jaluo tunawapenda for free. Hiyo mambo ya free sasa tumekataa. Leo tumeamua kiongozi mwenye atatusaidia atupatie kazi, atufungulie biashara, huyo ndio kiongozi. Sisi tuna haja na hiyo handout yenye mnatuambia kila siku. 2000 kunipatia 2000 ni nyumba ya Soweto hapa. Nyumba hata yenye hata ukilala na bibi yako jirani anaangalia. Atakulala mzuri. Hiyo ni nyumba ya Soweto hapa. Lakini nyumba mzuri hapa Umoja ni nyumba ya 5,000, hiyo ni single room. Ye bado bibi akizunguka hivi bado mnaguzana tu. Huwezi lala na mtoto kwa nyumba. Wajaluo msaidie vijana wenyu. Si hata siku ya maandamano ndio mnatoa hapa pesa. Pesa siku ya maandamano pesa inatembea hapa mafori inatubeba ikitupeleka town tuende maandamano. Hata tukienda Raila mnatupa pesa. Hata sasa hivi mtume pesa tufungueni biashara. Unapata sisi tumesaidia hapo viongozi hakuna. Tukiongoza na kupigia simu na kuambia ile kutoa jela. Jela hizo hakuna. Sisi tunataka tuambie mtusaidie, mtufungulie kazi, mtufungulie vitu. Asanteni.